Majina mimi naitwa Akach Joseph. Mimi ni mkaaji wa Nakuru hapa na nimekaa hapa hivi for more than 40 years. First of all ningesema Merry Christmas kwa Wakenya wote na especially watu wale wa kwenda Western na wale watu wa kutoka Western. My concern ni ajali ile inafanyika katika hii area Nakuru. Ukiangalia accidents mingi sana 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 uanga zinafanyika katika kaunti ya Nakuru. Kutoka pale viewpoint kwa wale wanatoka Nairobi mpaka karibu na boda ya Nakuru County na Kericho. Ningeomba sana kama ingewezekana mapolisi wetu wa hapa Nakuru County wakuwe ya kuwa speed limit ya gari ya kutoka Nairobi ama kutoka Western ikifika katika karibu na town yoyote iwe ni 50 km per hour, na iwe ni kitu inaangaliwa kwa njia yote. Hii kitu inatakana ifikie Murkomen na ifikie Susan na hata mapolisi wetu hapa hivi. Isiwe ya kuwa mapolisi wachukue 50 bob bila wanakaa kuchukua barabara, lakini maisha ya watu wetu wanaangamia katika barabara. Tungekwako na mambo tungetengeneza hata group tungetengeneza ya kuwa wale watakuwa wanaangalia maneno vile magari zetu zinakimbia. Nimeona Nakuru town magari zingine katika highway. Nakuru hakuna highway. Hiyo barabara wanaita highway inapitia katikati ya Nakuru. Tafadhali kimbia kwanza, ukishaingia Nakuru town kimbia hata na 40 km per hour mpaka utoke, ili tuone ya kuwa mambo imekuwa sawasawa katika Christmas wetu. Waabiria, ningependa kuagiza, mkiona speed imezidi, tafadhali ambieni driver aende polepole. Maisha yenyu ni mzuri because hiyo maisha mnaenda kutumia kula nao Christmas, familia yenu inawaongojea huko, na mkifika salama, hata watu wale mwacha nyuma pia wanashukuru. Bwana Murkomen, wewe ndio unasikia uko na mambo ya barabara. Kuna highway ilikuwa kwa suppose itengenezwe kutoka huko na ipitie nje ya Nakuru town ili transport magari zisiwe zinajaa katika barabara moja hapa hivi. Sisikii ilienda wapi, lakini sasa haukukuwako by that time, lakini ulikuwa kwa serikali. Sasa umepewa hiyo jukumu ya kuangalia mambo ya barabara. Tafadhali tunataka kuona hiyo ili tuone dual carriageway ikipitia Nakuru town mpaka huo Mau Summit. Na hiyo ningependa hata vile ukinisikia hata ukiniona, tunataka tuisikie in a week's time kabla muende nini uende likizo, tujue program yenu inakaa namna gani. Si hata ya kusema na ifiki hii mambo ya kutenga pesa na ifiki hii inaumiza raia wa nini Nakuru ama raia popote palipo wako. Ningesema ya kuwa country yetu ya Kenya tunajua pesa hatuna, lakini ile kidogo tunayo, wale wanaweza safiri wasafiri, wale hawana kabisa wakae na sisi hapa hivi kidogo, ili tutapata tutakula pamoja. Jambo la pili ama ni la tatu, wakati wa Christmas ndio unapata zile gari zile zimezeeka Nairobi. Gari inatolewa ya kubeba abiria kuenda Western, ni gari haijapitia hii barabara, hawajui the condition ya barabara. Barabara kwanza hakuna masigns. Bwana Murkomen, wacha kuenda na ndege sasa. Vile umepewa hii jukumu ya kuwa minister wa roads na transport, hebu tembea na gari, angalia gari ya nini, barabara ya kutoka Nairobi mpaka Eldoret ama Nairobi mpaka Kisumu mpaka Busia, uangalie signs ziko wapi, signs za barabara ziko wapi. Make sure gari zile zinatoka Nairobi ziwe gari zile zimesajiliwa kutransport watu kutoka Nairobi kwenda Western ama kwenda Eldoret ama kwenda popote. Msilete gari zile mzee, because watu atiku hakuna watu Nairobi wanakuja huku, madriver ni wale wamechukuliwa hata hawajaenda training vizuri. Tafadhali hiyo muangalie.
Ya pili, Murkomen akasema ya kuwa angependelea drivers wote warudishwe training. Hiyo nimeinua mkono na nikasema ni kweli na ni haki kabisa, kwa kuwa watu wengi walitrainiwa pengine in 1960s mpaka wa leo. Jameni, masigns zina change, hata mwili pia inadhoofika, hata macho yenyewe yaioni, na bado mnachukua hawa watu ndio mnataka wabebe watu wakienda nao kule. Tena ningependa wange reduce hii traveling za usiku sana sana kwa wazee wale wawezi ona vizuri, ama wazee wale wanavaa miwani, because most of accidents zile zimefanyika for tenant inakuanga ni saa ya usubuhi, msiku siku, mambo kama hayo. Kama inaweza fanyika hivyo, Bwana Murkomen, tunakusupport. Make sure hii Christmas wale wamekufa wametosha, tusipate mtu yeyote tena amekufa tena wakati huo. Ya nne, kuna hii ajali inafanyika kupitia zile lori zimeharibika kwa barabara na hakuna kitu chochote inaonyesha kuwa hii lori imeharibika. Unaweza pata lori imeharibika saa 8 mchana, hii lori itakaa mpaka usiku masaa 9, hakuna sign imewekwa pale ya kuonyesha kuna lori hapa. Hii ningependa the county government ya Nakuru ama the authority wale wanashughulika na mambo ya barabara wawe very strict ya kuona ya kuwa lori ikiharibika within 30 minutes or 1 hour, inatakana we mwenye lori apigie ile kampani imewapatia insurance ilete kitu ya kuvuruta hiyo gari na itoke pale, na wawe na hizo signs. Bwana Murkomen, bado ninarudi tu kwako. Hizi ndio jukumu umepewa ya kuangalia watu wakufi. Watu lazima wakae chonjo, na especially hiyo njia ya Muhoroni pale kuna matingatinga za miwa. Hizo matingatinga uanga unazipata mara mingi zimeharibika pale, zingine hazina tochi, zingine they have got nothing to show that kuna any movement before you. Hizo pia zina cause accident mingi sana sana, zinafanya watu wakufe mara mingi mingi. Murkomen, do something about this. Watu wa county pia waangalie kila county, kama ingewezekana kila county wa form ka committee ama watengeneze ka group ile inaangalia mambo ya barabara, si kushikashika tu magari zile zimekuja kupark. This is the time tunataka kuona mnafanya nini about nini. Msaidieni Murkomen pia. Hii Murkomen ni mtu mmoja, lakini nyinyi mko wengi na accident inafanyika kila pahali. Murkomen hawezi kuwa kila pahali. Hii ninawachia magovernors kama gavana wangu Susan Kihika, department yako ya roads, tengeneza watu wale watakuwa wanaangalia hiyo maneno ya kuwa gari ikiharibika katikati ya barabara within 1 hour, ikiwa mingi within 1 hour imevurutwa, imetolewa, na kama haiwezekani sign iwe inawekwa pale, ama polisi wao vile wanafanya mambo kama hayo. Hiyo pia inatusumbua sana katika hii area ya Nakuru na hiyo area ya Muhoroni hapo pale kuna matingatinga za miwa. Ya tano, ningependa kuongea na mandugu zangu wale wanaishi karibu na barabara, because tabia zetu zimekuwa mbaya. Unapata accident ikifanyika, raia ndio kuja mara ya kwanza kufika pale, na badala kusaidia hao watu ni kupora hao watu wale wamepata accident. Hii si jambo mzuri, because hata wewe mama yako ama baba yako ama ndugu yako pia atapata accident pahali, na pengine alikuwa amekubebea title deed yako, na hii title deed mtu amechukua amekaa nayo. Tuache mambo kama haya, tuwe watu wazuri, tuwe Wakenya wazuri. Ikiwa wewe at least umetrain kidogo, na hii ningependa kuhimiza magovernors wetu pia. Kuna St. John, hii club ya St. John's ambulance, mambo kama haya. Wacha watu wengi sana, mnaweza sponsor watu wengi sana wakae trained, wawe watu wanaweza saidia katika hali hiyo, because ni wachache sana, because mtu amevunjika vibaya na kuna vile mtu nitakana abebwe.
Ikiwa hujui, tafadhali usibebe huyo mtu, because pengine unambeba na ndio unamuua. Unamuua. Ningependa kama hii Nakuru Town, St John kuanzia pale juu Naivasha nitakana kuwe na St John's, hiyo kikosi cha St John ile strong. Gilgil iwe nayo, Nakuru Town iwe nayo, Salgaa iwe nayo, Kibunja iwe nayo, Total iwe nayo, because huku ndo kuna sana sana unapata kama accidents zinafanyika, lakini hakuna wale watu wanajua jinsi ya kuhandle hawa watu. Hospitali pia inatakana ijengwe mzuri mzuri kama hii ya Salgaa. Rongai Hospital ni kilomita sijui kama 10. So kupeleka mtu kule inakuwa ni, tunataka Salgaa town kuwe na hospitali mzuri ile ya kuhandle wale wameumia kwa accident zile zinafanyika pale. Pale Kibunja pia hapo pia tunataka ka hospitali. Madam Susan, najua unanisikia. Tunataka hospitali pale inaweza shughulikia wale wamepata accident. Total hapo pia tungependa tuwe nayo na hospitali ile magari hii wa mambo accident, si ati mtu anabebwa kutoka Salgaa mpaka Nakuru PGH hapa hivi, mtu anakufia barabarani, wale wangeweza kufa. So ningependa kila county wasisitize kuwa na St John ambulance katika eneo zao, ile watu wetu wafanye nini, na mkishindwa muni contact and nitawapatia jinsi ya kufanya hii maneno. It's very simple, very simple. Pesa kidogo, budget kidogo. St John Ambulance wana train watu free hapa hivi na wapelekwe katika mabarabara waone vile mambo kunakaa. Hayo tu.